Umemfanya nini Sandra?
Sandra sijamfanya chochote kile. Tulikuwa tunazungumza hapa. Ghafla tu ameshika simu yake, ameanza kuchanganyikiwa mpaka amezimia mwanangu. Sijui nini kimetokea.
We John, hebu acha. We mtoto, heshima yako imepungua eh? Kwa nini unamkunja babako kama mtoto mwenzio? Eh?
Baba, wewe ndio ulitaka nimrejeshe Sandra nyumbani, lakini wewe huyu huyu ndio umekuwa sababu ya yeye kurudi kwenye huzuni yake. Ni wewe baba.
John, mwanangu, sio muda wa kulumbana. Tumsaidie binti yangu.
Lolita, samahani, unaweza kuja nyumbani mara moja? Sandra amezidiwa.
Oh John, samahani, nimesafiri, ila nashauri umuite tu Sabrina, yule ambaye alikuwa anamwangalia Sandra kipindi ambapo mimi sipo.
Sabrina?
Na kuhusu swala la yeye kupatikana, yupo around masaa 24, kwa hiyo ningependekeza umuite tu Sabrina.
Sawa. Basi mwambie afanye haraka. Sawa.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me.
Sabrina,
Hatujaonana kitambo, Suzy.
inawezekanaje kuwa hapa?
Imekuwaje mpaka amekuwa hivi?
Hata mimi sijui nini kilitokea. Vipi, yuko sawa?
Inaonekana amepata mshtuko. Nafikiri uliambiwa kuwa Sandra hatakiwi kukumbushwa chochote kuhusiana na lile tukio. Hivyo inabidi uwe karibu naye sana.
I'm sorry.
Hiyo samahani hutakiwi kuniomba mimi. Unatakiwa muombe Sandra. Na pia Jumatatu nimeshawapangia appointment ya bwana saikolojia. Inabidi ukaonane naye. La sivyo hali yake haitakuwa kama zamani.
Nitalifanyia kazi hilo.
Vipi hali yake?
Amechomwa sindano. Akiamka atakuwa sawa.
Nini kinaendelea hapa?
Shit. Nani kafanya hivi? Baba, kuna mtu kamtumia Sandra hii video. Huyo mtu ni mnyama kiasi gani? Ha? Anawezaje kumkumbusha Sandra mateso aliyoyapitia?
John, hili swala sio la kulifumbia macho. Lazima lifike katika mikono ya sheria, tumjue ni nani anayesababisha haya.
Upo sahihi kabisa baba. Hatuwezi kuacha aendelee kumsumbua Sandra kiasi hicho.
Nani huyu? Nani anacheza na binti yangu? Nani huyu? Joani huyu? Joani huyu? Hey.
Sabrina. Sabrina.
Unataka nini Suzi? Sina cha kuzungumza na wewe.
Najua unampenda sana John. Sasa unawezaje kumhudumia mwanamke wa mwanaume wa ndoto zako?
Suzi, mimi nilizani akili yako itakuwa imekua, lakini naona iko bado vile vile. Nilikwambia na ninakwambia tena, sina hisia zozote za kimapenzi na John. Kwa akili zako fupi, unaona wanawake wote tuna akili kama za kwako. Kwa akili zako za kijinga, unahisi kama mimi namtaka John. Pole sana, maana we ni mjinga sana.
Umesemaje hapo?
Nimesema hivi, wewe ni mjinga. Hivi Suzi, ulishawahi kukaa chini ukafikiria kuhusu maisha yako? Je, unataka kufanya kazi gani au biashara gani? Au wewe kila siku unamwaza John? Licha ya hayo yote, huyo John unaishi naye humo ndani, alishawahi kukupenda?
Najua unaongea hivyo kwa sababu tu ya wivu. Wivu ndio unaokusumbua. Huna lolote.
Kwa taarifa yako, mimi kwa sasa nimeolewa na nina mtoto mmoja. Kwa hiyo mimi sio mwanamke mjinga kama wewe.
Kwenda huko. Tizame alivyo kwanza. Na ana bahati tena asiombe aingie kwenye anga zangu. Maana atapoteza kila kitu.
Huyu mwanasheria yuko wapi huyu? Si ameniambia nije tukutane hapa. Sijui atakuwa amebadilisha mawazo na kutaji kuelea mimba yake mwenyewe. Mungu wangu, hebu nisaidie basi awe amekubali.
Wewe ndo Semeni?
Ndiyo, nikusaidie nini?
Mimi ni mke wa Masairo. Na mimi ndiye nilikuwa nikikutumia zile meseji. Kwani nilidhani nitakutana na mwanamke labda mzuri, mrembo kunizidi, lakini kumbe ni wewe. Masairo sio mwanaume wa kawaida. Nimetoka naye mbali. Nilifanya kila ninaloliweza ili kuilinda ndoa yangu, lakini hiyo sio shida.
Shida sio uzuri, kwa maana uzuri sio kitu, lakini shida iko moyoni. Tazama, nina watoto.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Masailu atawezaje kuimudu familia yake akiwa na wanawake wawili? Najua wewe ni mwanamke na baadaye unaweza ukawa na ndoa yako, hata familia. Je, utaweza kulimudu hili ambalo unaliona linatokea kwangu? Nakuomba, niko chini ya miguu yako, nakuomba niachie mume wangu, niachie familia yangu. Najua Masailu akianza kuwa na wanawake wawili, familia yangu itaangamia, itateketea, watoto wangu watateseka, na siwezi kukubali kuliona hilo linatokea. Nakuomba sana, nakuomba niachie ndoa yangu, niachie mume wangu, nakuomba sana, niachie maisha yangu, kwa sababu mimi pia bado nampenda na ninamhitaji pia. Nakuomba sana.
Wengine wameenda wapi?
John yupo chumbani kwa Sandra. Kwa nimewapisha ndio maana nimekaa hapa. Na Semeni naye katoka Somlela, sijui kaenda wapi. Tano naye kaenda kituo cha polisi kutoa taarifa.
Nini?
Mbona umeshtuka hivyo kama wewe ndio mhusika?
Hapana.
Najua hata kama humpendi Sandra, lakini huwezi ukamfanyia kitu cha kikatili namna ile. Mimi niko natoka, kama wakikuulizia utaambia.
Mungu wangu, kama polisi wakijua mimi ndo mhusika, maisha yangu yote yataishia jela. Inabidi wale vijana waondoke nje ya mji haraka sana. Nimepata wazo, kwa sababu hata wale vijana wakiondoka nje ya mji haitasaidia chochote.
Sikuona haja ya wewe kuja hapa nyumbani kwangu. Ungenipigia tu simu na kunipa taarifa.
Kwa hiyo King, nimefanya makosa kuacha mambo yangu kuja kukupa taarifa za Sandra.
Okay. Niambie anaendeleaje hali yake kwa sasa?
Kwa sasa hivi anaendelea vizuri.
Kuwa na amani kabisa. Sasa hivi anaendelea vizuri kwa sababu John yuko upande wake. Taratibu ameshaanza kuwa na furaha tena. Si unajua wanasemaga mapenzi yanatibu magonjwa yote.
Sawa. Nashukuru kwa taarifa. Na hilo ni jambo la muhimu kushukuru kwamba anaendelea vizuri.
Lakini pia nina habari njema. Tano amekubali John amuoe Sandra.
Mama, umepatwa na nini?
John, unachojali wewe ni Sandra tu. Lakini hata siku moja hujawahi kuhusu mama yako. Hujawahi kujali kabisa kuhusiana na mimi. Yaani hujui ni magumu kiasi gani nayapitia mama yako. Haujali hata ni mangapi ninayopitia kwa ajili yako. John, natamani hata ningezaa mtoto wa kike. Huenda angeelewa, angejua mama yake nazungumza kuhusu nini. Mwanangu, fanya yote unayoyafanya, lakini kumbuka mimi ni mama yako. Nimekuzaa eti mimi. Nimekuweka kwenye tumbo langu ndani ya miezi 9, John. Hupaswi kunifanyia yote unayoyafanya. Sawa, acha niendelee kuteseka. Najua kwa sasa Sandra ndo ana umuhimu sana kuliko mama yako. Najua Sandra ndo amekuleta hapa duniani. Maana bila yeye usingekuwepo. Nimekosea sana. Najuta. Sijui hata kwa nini nilikuleta duniani mtoto kama wewe.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Bosi, natumai umeipenda kazi yetu tuliyoifanya. Hatujakuangusha hata kidogo.
Ndiyo, na ndio maana nimewaletea vinywaji kwa kazi nzuri mlioifanya, pia na hela yenu iliyobaki.
Oa mwanangu, vipi?
Mara zote siri huwa ni ya mtu mmoja tu.
Show me for mapenzi, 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 oh mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo.